Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
By the way, leo ni siku nyingine njema ambayo tumekutana na Ibraah all the way kutoka Konde Music Worldwide, first born wa Harmonize, na of course anazidi kufanya poa na kuendelea kudhihirisha kiti chake kwenye game ya Bongo Flava. Ibraah, hongera sana.
Bwana, thank you so much bro.
Mambo anasemaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Nyama.
Sana.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi ile hali ngumu imekuwaje?
Oh, tumewachia wazazi wetu basi hata wanalishughulikia na nadhani soon kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, nyimbo zako ambazo umetoa hapa kati zinafanya poa na umekuwa na comeback ya kipekee kweli kweli.
Yeah, of course kwa sababu na spend time nyingi kuwekeza kwenye kazi yangu. So yeah, lazima inilipe pia kwa sababu natumia muda wangu mwingi kuwekeza katika kazi yangu na creation. Yes.
Bosi wako anakupa maua mengi sana Ibraah. Unadhani ni kwa ajili tu ya upendo ambao mko nao kama wa Makonde au ni kwa ajili ya kazi unamuonesha, skills zako zinampendeza sana Harmonize?
Ni kwa sababu kitu ninachofanya ni kizuri, right? Mtu ukifanya kitu kizuri ni haki yako kupewa ambacho unakifanya, right? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zangu zinafanya vizuri, lakini pia hata project zilizoko ndani yeye ndo anazisikia zaidi kuliko mtu yote, so yeah, it's my time, yeah.
Okay. Jana akatuambia kwamba unaenda kumaliza mwaka kiroho mbaya kweli kweli.
Yeah.
Hivi alimaanisha nini kusema kwamba Ibraah anaenda kumaliza mwaka kiroho mbaya sana?
Kwa sababu ni burudani, yani kinachoenda kushamiri ni burudani na mimi ni msanii ambaye mpaka mwaka unaisha huwezi kunitoa kwenye wasanii tatu bora ambao wamefanya vizuri zaidi. Wasanii hauwezi kunitoa kwa sababu najua nini naenda kufanya, najua nini nilicho create kwa huo muda ambao nimekaa kimya. So yeah.
Okay. Amekuwa akilalamika mara kwa mara kwamba Ibraah una bebes wengi sana ambao wanakufuata, alafu yeye kidesign kama anajitafuta mno, lakini wewe kila siku watoto wanajigonga kwako. Inakuwaje Ibraah? Labda kuna sehemu ambazo baba anataka kufika, anaona we mwana umeshika pale, hii inakuwaje?
Amna, ni kupendwa tu. Sasa mtu kama unapendwa unachukia kupendwa jamani. Siwezi kuchukia kupendwa. Yeah, wananipenda na I know kwamba wananipenda and sio kitu kibaya kwa mtu kupendwa, right?
Okay.
Yeah.
Hivi wanakupenda ni mabinti zetu au mashabiki wa Ibraah au wanakupenda watoto kutoka Bongo Movie au wasanii wenzio wa muziki wa Bongo Flava?
Kote kote, kwa sababu kila sehemu unaotarajia hapo, kila sehemu wapo watu ambao wako kabisa, unaona kabisa like yeah, but sivyo vitu hatuna muda nao, tuko na muda na muziki, so yeah.
Kidesign kama kuna baadhi ya comment ambazo naona kwenye peji yako watu wanasema Ibraah ni kama kapungua hivi. Hivi ni kweli kwamba ukijitazama mwenyewe umepungua mwili?
Yani nimepungua na nini?
Yaani labda una mawazo
Yani kwamba mimi nilikuwa kibonge.
kwamba ulikuwa una mwili kidogo, lakini labda umepitia mitikasi mingi ambayo imekupa usongo wa mawazo.
Hapana, hapana. Unajua mimi hata kama nimeteteleka kwa kwenye muziki sipokee kipato chochote, lakini still maisha yangu yananyoka vizuri na nakula ninachohitaji kula on time, naenda sehemu yote ambayo nahitaji kwenda. Ya kinachokizungumzia kwenye maisha yangu ya sanaa ni kigumu, ni kwa sababu sipati ile hela ambayo nitakiwa niipate ni invest zaidi kwenye muziki wangu. Ila kuishi maisha yangu ya kawaida bro. Yes, we good.
Okay. Wakubwa kwenye game wanafanya poa sana na kuna nyimbo ambazo sasa zinasumbua kimataifa ikiwemo wimbo wa Harmonize Sing Again, ile version ya kwanza, lakini pia hata remix. Lakini pia kuna wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Shoe, unafanya poa sana na watu wamekuwa wakikopi baadhi ya maneno ambayo yanaandikwa kwenye kurasa za Instagram za Harmonize pamoja na Diamond kama wanatupiana madongo hivi. Harmonize anadai wimbo wake ndo wimbo ambao umefanya vizuri Tanzania na East Africa kimataifa, lakini Diamond naye amekuwa akidai kwamba wimbo wake wa Shoe ndo wimbo ambao kutoka East Africa kwa sasa unasumbua ulimwengu. Hipi comment yako Ibraah?
Wewe unaona ni ipi? Wewe binafsi unaona ni ipi? Kwa sababu wewe umesikiliza hizo nyimbo, wewe unaona ni ipi? Geukia pale nisaidie kuambia mashabiki. Wewe unaona ni ipi?
Yawezekana mimi kama mwandishi itakuwa vigumu kutaja, lakini wewe ni artist unaandika.
Sasa na mimi nikiwa kama artist siwezi kujaji kazi ya mtu, lakini kila mtu anafanya kazi kwa ubora wake na nadhani mashabiki ndio wanaamuaga, kila kitu kinaonekana. Ya wewe umefanya kiwango hichi, mwenzio kafanya kiwango hichi, so vitu vinaonekana, right? So mimi sina haja ya kupoteza muda hapa niongee sana afu niongelee vitu vya watu, tuongelee hapa imetoka hapa na hapa na hapa, vision ikatawale mtaa, maisha yaendelee, right?
Okay.
Yeah.
Okay, hivi aliyekupa idea ya kuandika hapa ni nani?
Ni mimi mwenyewe tu na serikali ya kichwa changu. Yeah.
Hapa kipindi upo kimya Ibraah, Harmonize aliwahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Ibraah akirudi ni mwendo wa English tu.
Yeah.
Yaani nyimbo za Kiingereza ndio zitakazoshamiri kwa sababu ya kuteka ulimwengu. Watu wameona tena umekuja na hapa. Hili la Kiingereza limekuwaje? Magoma ya Kiingereza bado hajatoka au vipi?
Ngoma ziko nyingi sana, sio ngoma tu kwamba nimeimba mwenyewe, nyingine ni collaboration and ikifika ikiwa ni right time mtaziona, kwa sababu mziki ni biashara, so kuna mipango zaidi ya kibiashara.
Okay.
So ikiwa right time mtaziona, na I think soon, kwa sababu ndo mvua zinaanza kunyesha, mvua za burudani. Yeah, so watu wakae tayari tu.
Ile action ya Harmonize kwenda kumkumbatia Alikiba kule Zanzibar, wewe ulipokeaje?
Yeah. Yeah.
Ulionaje wewe kama msanii?
Si wamekumbatia tu mtu ni bro wake, wanaheshimiana. Yes, mimi nitaichukuliaje? Nachukulia tu wamekumbatiana. Yeah.
Labda inaweza kutokea siku moja ukaenda kumkumbatia Rayvanny like that.
Inategemea na tuko kwenye situation zipi. Nije tu nikukumbatie brother, wewe mimi ni mke wangu, mimi napenda kukumbatia mke wangu nyumbani. Yeah, so it depends. Inategemea. Yeah, ni kaka zetu wamefanya vitu vingi. Yes, na wanaendelea kupambana bado.
Okay.
Yeah.
Mashabiki labda wanatamani kujua next time kipi kinafuata kutoka kwa Ibraah.
Ni back to back kwa sababu ni muda hatuna, right? So watu wakae tayari kuenjoy mziki mzuri na imani nitawaburudisha zaidi kwa sababu ndo ninachokikusudia ni burudani.
Okay.
Ibraah, hongera, wewe ni mwandishi mzuri, unaandika poa sana, ni kati ya wasanii wachache sana Tanzania ambao wanafanya kitu ambacho wanakifanya. Nataka nijue kwenye mahusiano kwa sasa hivi ni kama umepoa hivi baada ya ile ya Millard Odemba na yali confirm kama kuna namna mlikuwa kwenye mahusiano. Nataka nijue mpaka sasa hivi mahusiano yenu yakoje kwanza.
Mimi siko single na mahusiano, lakini sio Miriam Odemba. Miriam Odemba ni dada yangu na nimeliongea sana. Unajua kuongea sana nako pia swali wakikuuliza sana watu wengi linachosha. Ni sister na atabaki kuwa sister kwa sababu ni sister. So yeah.
Na kuna siku niliona kama amepost kwamba mlikuwa kwenye mahusiano kitu kama hicho. Nataka nijue ni mahusiano ya kiusista huo au ni ya kimapenzi kabisa?
Yeah, ni mahusiano ya kiusista kwa sababu hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Kwa nini upendi kuweka public mahusiano yako?
Kwa sababu mahusiano ukishaweka public, hayo mahusiano yako wewe na mpenzi wako yanakuwa ni mahusiano ya wewe na mpenzi wako na taifa.
Kuna uwezekano ulijifunza kutoka kwa brother yako Harmonize kwa na Kajala, labda ndio kaona hii ni shida yasija katokea aliyotokea, labda ndio maana unaweka private sana.
Hapana, kwa sababu kila mtu ana njia zake za maisha na situation hazifanani. So yes. Kwa ni hizo ni hivyo ni vitu tu ambavyo mimi mwenyewe nimejiwekea, like sitaki vitu viwe kama ambavyo watu wanahitaji kuona vipo.
Okay.
Yes, mimi
Hivi tutegemee ipo siku Ibraah tunaweza kumuona labda kwenye collab moja na Diamond labda na vitu kama hivyo.
ni biashara, mziki ni biashara, so popote, yani kwa vyovyote, pakiwa na hela tu, yani ni biashara hiyo.
Na
Kwa
Okay. Mi kwa kumaliza, Ibraah, unadhani kwa nini Harmonize anapenda sana wanawake wenye big nyash?
yes.
Tuambie ukweli.
Sasa ni mapenzi ya mtu, ni moyo wake jamani. Kama yeye anaambia mimi sasa mimi wa kike mpaka ananiambia anatafuta nini?
Labda ishawahi kukwambia mzee kwamba si familia.
Ndio ni familia, kila mtu anachopenda kipo moyoni kwake. So yeah, ni kitu kizuri, yale ni maua yameumbwa duniani tu bro.
Okay.